Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika samaki na ndizi za mkono wa tembo za kukaanga, tamu sana na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Moja kwa moja katika upishi huu nitaanza kutengeneza samaki. Nimetumia samaki wa tilapia ama unaweza kutumia samaki wowote upendayo. Nimetumia kilo 1. Nitamkata kiasi kama unavyoona katika video ili viungo vipate kukolea ndani vizuri. Alafu tutaweka viungo vyetu katika samaki. Tutaanza na kunyunyiza chumvi kiasi chako, manjano ya unga kijiko kimoja cha chai, fish masala kijiko kimoja cha chai, pilipili manga ya unga kijiko kimoja cha chai, pilipili za kijani za kuwashwa nilizozisaga kijiko kimoja cha kula, kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja cha kula, tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja cha kula, masala ya unga kijiko kimoja cha chai, na mwisho kabisa nitakamulia ndimu 2. Kwa upande wa viungo ama upande wa spices, nimetumia spices kutoka kwa brandi yangu Laltia Swahili Spices. Kwa wanaohitaji nitaweka link pamoja na nambari ya simu katika description box ili upate kwenda kununua spices hizi kwa bei nafuu. Ukishamaliza kuweka mahitaji yako yote, kisha utachanganya samaki wako vizuri ili viungo vipate kukolea katika samaki. Alafu utamfunika samaki wako vizuri kama unavyoona katika video na utaweka katika friji kwa jisaji moja ili viungo vipate kukolea ndani vizuri. Huku samaki wetu akiwa katika friji, tutatengeneza ndizi zetu za mkono wa tembo. Nitatumia ndizi takribani 5 ama unaweza kuongeza. Utatoa maganda na kisha utakata ndizi zako kwa slice nyembamba kama unavyoona katika video na utaweka katika bakuli la kiasi. Ukishamaliza kukata ndizi zako, kisha utanyunyiza chumvi kiasi kama kijiko nusu cha chai na utachanganya ndizi zako vizuri. Na sasa ni wakati wa kukaanga ndizi zetu za mkono wa tembo. Katika pani yako ya kiasi utaweka mafuta na utawacha mafuta yako yapate moto. Mafuta yako yakishapata moto kiasi, kisha utatumbukiza ndizi zako za mkono wa tembo na utazikaanga mpaka ndizi zako zianze kubadilika rangi. Ndizi zako za mkono wa tembo zikishaanza kubadilika rangi kama hivi, basi ndizi zako ziko tayari na utazitoa katika mafuta uweke kando katika sahani. Ndizi zetu za kukaanga ziko tayari kama unavyoona katika video, na sasa tutakaanga samaki wetu. Baada ya jisaji moja, samaki wetu ameshakolea viungo kama unavyoona katika video. Nitamfungua ili nipate kukaanga samaki wetu.
Kwa kutumia mafuta yale yale, kisha nitatumbukiza samaki wangu mmoja baada mmoja polepole, na kisha nitamkaanga samaki wangu mpaka aive vizuri na kupata rangi nzuri. Wakati unapokaanga samaki wako, hakikisha mafuta yako yamepata mafuta vizuri, ama samaki wako atashika chini ya pan, na utampika samaki wako mpaka aive ndani vizuri na kupata rangi nzuri. Samaki wako akishaiva ndani vizuri na kupata rangi kama hii, basi samaki wako yuko tayari na utamtoa katika mafuta uweke kando katika sahani. Na samaki wetu wa tilapia wa kukaanga yuko tayari kama unavyoona katika video, ameiva vizuri na yuko na rangi nzuri. Na sasa tutaandaa chakula chetu. Utachukua sahani yako ya kiasi, nitaweka vipande vitatu vya samaki pamoja na ndizi za kukaanga kiasi, na samaki wetu wa kukaanga na ndizi zetu za mkono wa tembo za kukaanga ziko tayari kama unavyoona katika video, na enjoy chakula chako. Yani chakula hiki ni kitamu, ni kitamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa pilipili yako ya kukaanga na enjoy samaki wako wa kukaanga na ndizi zako za kukaanga. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mutataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.